Kama unanisikia. Jamani mwenzenu, nina hamu ya kulogwa tangu nimeokoka sijalogwaga.
Tangazo, tangazo, tangazo la kwanza,
Msemage ehe. Ah, nyinyi mnyamaze kwanza. Kule mseme ehe.
tangazo la kwanza, mchawi utakayefanikiwa kunipiga angalau mafua kufika Jumapili.
Nakupa 100,000.
Tangazo la pili, ni marufuku mchawi yoyote,
Kukatisha kwenye hii anga.
marufuku chawi lolote.
Kukatisha kwenye hii anga. Ukikatisha tu tunakukuta hapa asubuhi.
Ukiona mtu anakasirika ujue ndo hao unaozungumza nao. Weka vigelegele mpaka mbinguni wasikie. Nina jeuri ya kuambia wachawi wote mende, kunguni, viroboto, panya, funza, chawa, jina la Yesu aliye hai. Tikisa mkono kusema ye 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 ye. Piga kelele, sema fire, sema fire. Wacha ninene neno la uzima jioni ya leo.
Niongezee pesa kidogo my friend.
Biblia inazungumza habari za mwanaume mmoja, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Wakati anaendelea na huduma yake, akitembea huku na kule kuhubiri na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna, maandiko yananiambia wakati fulani akawa anaelekea katika mji wa Naini, na watu walikuwa wanamfuata. Mkutano mkubwa ulikuwa unamfuata Yesu Kristo wakati anaelekea Naini. Wakati wanafika penye lango la mji, kwa sababu miji ya zamani kwa Wayahudi ilikuwa ina milango ya kuingilia, huwezi kuingia bila kupita kwenye lile lango. Sasa Biblia inaniambia hivi, yule maiti alikuwa anachukuliwa nje na ni mtoto wa mwanamke mmoja pekee ambaye kwanza mume wake amekufa, halafu ni mjane, na mtoto wake aliyekuwa anamtegemea sana naye amekufa. Mama huyo ana vidonda viwili, cha kwanza amefiwa na mume wake, cha pili na mtoto aliyekuwa anamtegemea naye amekufa. Kama nazungumza na wewe jioni ya leo unayenisikiliza, ya kwamba inawezekana kuna biashara yako unaitegemea, biashara imekufa na mume wako amekufa. Nazungumza na wewe jioni ya leo ambaye ulikuwa unategemea baba yako akulipie ada, lakini baba amekufa, hauna msaada mwingine. Jioni ya leo nazungumza na mwanamke mmoja ambaye ndoa yake ina shida, hana msaada, hana tegemeo, hana msaada, hana tegemeo. Maandiko yananiambia yule maiti amechukuliwa, anakwenda kuzikwa nje, maana tayari makaburi yameshaandaliwa, ameshavikwa sanda. Unajua wanadamu ni jeuri wakiwa wazima.